Kufikia sasa?
Naam, asante sana mwenzangu Nick Wambua. Kama anavyozungumza hivi sasa, niko katika barabara ya Jomo Kenyatta Avenue. Kumbuka hii ndiyo barabara ambapo kumekuwa na maandamano ambapo polisi wameweza kukabiliana na waandamanaji wakitumia vitoa machozi. Kumbuka hii ndiyo njia inayoelekea katika makao makuu ya IEBC katika kaunti ya Kisumu. Walikuwa wakiongozwa na viongozi wao kwenda kuwasilisha malalamiko yao kwa afisi hiyo, lakini kufika pale ilibidi polisi kuwatimua. Polisi walikuwa wameshika doria pale na kuwatimua kwa kuvitoa machozi. Kwa hivyo vile unavyozungumza sasa ni ile Waingereza wanasema ni kama wanafukuzana hapa na pale, polisi na waandamanaji. Kwa mfano vile ninavyozungumza hivi polisi naona wanajaribu kuja katika mahala ambapo tumesimama, lakini nataraji kwamba hawatarusha vitoa machozi. Nick Wambua, niko na mbunge wa kaunti ya Kisumu Rosa Buyu ambaye kwa pamoja na Fred Outa ambaye ni seneta wamekuwa wakiongoza maandamano hayo.
Bebeni mkono juu.
Mheshimiwa, naona mmeinua mikono juu, polisi najua pengine.
Tumeinua mkono kwa ajili tumeona polisi na tunaona wanataka kurusha tear gas, but we are saying we are peaceful. We are peaceful na constitution au katiba bado inatupatia hiyo ruhusa ya ku whatever do to have a demonstration. And what we are saying is kama watu wa NASA tunataka uchaguzi bora, not bora uchaguzi, because it's only uchaguzi bora that will make Kenya go forward. These reforms that are being introduced in parliament, hizo reforms zitatupeleka nyuma tena. Na tunasema kama watu wa Kenya, we want to go forward very peacefully. Tunaona wapolisi wanakuja, lakini tunasema we are peaceful, hatuna mawe, hatuna shida, tumetema tunaondoka. Tunaondoka.
Naam, Nick Wambua, kama unavyoona ni kama wamearifiwa na polisi waweze kuondoka. Nilikuambia wakati wowote ama muda wowote kuanzia sasa tunaweza tukatimuliwa kutoka hapa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Inasemekana kwamba hakuna anayetakiwa kuingia katikati ya jiji la Kisumu. Polisi wanahakikisha kwamba wale waandamanaji wamesalia tu kwenye mitaa kama vile Kondele, Nyamasaria na kawaida, ili kuhakikisha kwamba hawatatizi shughuli za kibiashara katika jiji la Kisumu. Lakini ukweli ni kwamba Nick Wambua, maandamano hayo yametatiza shughuli za kibiashara, maduka yamefungwa, hakuna mambo shughuli zinazoendelea hapa. Kwa hivyo ni ile tu kukimbizana kukuru kakara hapa kati ya polisi na waandamanaji kuhakikisha kwamba hawaingii katikati ya jiji. Kumbuka kwamba maandamano ya Kisumu yanaongozwa na viongozi mbali nilivyokuwa hapo awali. Nimemwona seneta wa kaunti ya Kisumu Fred Outa, vile vile umeona tukizungumza na Rosa Buyu ambaye ni mbunge wa kaunti ya Kisumu, na pia nilimuona Oduma Awuor ambaye ni mbunge wa Nyakach. Vile vile nimemuona spika wa kaunti ya Kisumu hapa aliyeteuliwa hivi majuzi Olo Onyango Olo, vile vile alikuwa katika maandamano hayo kabla kutawanywa na polisi hapo awali wakati wakielekea katika afisi za IEBC hapa Kisumu kuwasilisha malalamiko yao kwa tume hiyo, na hawakuweza kufika hapo. Nick Wambua.
Nyakati zilizopita ni kwamba maandamano katika kaunti ya Kisumu huwa yanavutia sana macho ya watu na pia masikio sana sana, na pia tunaona kwamba hisia tofauti hutokana na watu baada ya maandamano katika kaunti ya Kisumu. Je, maandamano ya Kisumu kwa sasa ni maandamano ya amani ama ni maandamano ya vurugu?
Nitasema kwamba yalianza vile alivyoanza, nitasema ni amani, kwa sababu sijaona kisa chochote cha utovu wa usalama hapa Kisumu ama nidhamu miongoni mwa waandamanaji. Walianza kuandamana, lakini kwa mfano tu mahali niliona kwamba walijaribu kutatiza kuleta kama